Ipo stori ya kushangaza sana ya binti mmoja hivi ambaye alilazimisha kupeleka ukweni bila kujua familia ya mchumba wake wanakula nyama za watu. Bidada baada ya kufika huko, mambo ambayo yalimkuta ya mwenyewe hakuamini. Yo, kuna stori gani hapa? Karibu tazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na pia nikwambie, kama ni mara yako ya kwanza unakutana hii channel, basi jishileo mwanetu, bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu unapoziweka hapa. Mimi naitwa Dula Kidi. Okay, sawa, tuanze. Ni asubuhi na mapema sana, na hapa tunamwona mwamba ambaye anaitwa Lucas akiwa anafanya mazoezi, lakini muda huu huu simu ya Lucas inaita na mtu ambaye amepiga ni mama yake. Mama huyu anamlaumu Lucas kwa maana mjomba hawapigii simu wala kuwatumia message, na sasa miaka 15 imepita bila mjomba kurudi nyumbani. Mama huyu akalalamika sana na hata akamwambia Lucas kwa dada yake amemwambia kwa mjomba amemchumbia mtu, hivyo mama huyu analalamika kwa maana kijana wake hakumwambia. Lucas yeye hapatani kabisa na hii familia yake, na hata mwamba amebadilisha jina. Huko nyumbani alikuwa anaitwa Leo, ila sasa hivi anajiita Lucas. Mama kina Lucas analalamika tu, na hapa akamwambia Lucas weekend hii ni anniversary yao, hivyo mama huyu anamwomba Lucas weekend hii aende nyumbani pamoja na mchumba wake ili wakapatie baraka. Lucas akalikata hili swala na hata akamwambia mama yake anajua sababu ambayo inamfanya mwamba asirudi nyumbani. Mama huyu akamlazimisha sana kijana wake, ila Lucas ameshikilia msimamo. Mwamba hataki kabisa kurudi nyumbani kwao. Mama huyu akamwambia Lucas afikirie kwanza na akipata majibu amwambie. Lucas yeye haitaki kabisa familia yake. Mjomba akakata simu. Upande mwingine huku tunamwona binti ambaye anaitwa Niki. Bidada siku 5 zimepita bila kuziona siku zake, hivyo Niki ana mawazo kinoma. Huyu Niki ni mchumba wake na Lucas, na muda huu huu Lucas anaingia hapa. Niki yeye hakumwambia lolote Lucas, ila bidada akaanza kumhadithia Lucas historia ya maisha yake. Niki anamwambia Lucas kwenye ukoo wao amebakia yeye tu, kwa maana mama yake pamoja na baba yake wote walishafariki, na hata bidada anasema hana ndugu yeyote ambaye yeye anamfahamu. Hivyo Niki anamwomba Lucas ampeleke nyumbani kwao, anataka kuwa na baba pamoja na mama. Lucas baada ya kusikia juu hili swala, mwamba akakataa kata kata, lakini Niki ameshikilia msimamo. Bidada anataka kwenda nyumbani kwa kina Lucas. Lucas yeye anachomwambia Niki, hii idea sio nzuri na hataki kabisa. Niki aifahamu familia yake kwa maana sio watu wazuri. Niki yeye hataki kuelewa. Bidada anadhania kwa Lucas anamdanganya, hivyo yeye analazimisha tu kupelekwa nyumbani kwa kina Lucas. Lucas yeye hataki kabisa kwenda nyumbani kwao kwa maana anafahamu kabisa hatari ambayo ipo kule, lakini Niki akamlazimisha sana mpaka Lucas akakubali. Mjomba akamwambia Niki weekend hii ni anniversary ya wazazi wake, hivyo wataenda huko na watakaa kwa weekend tu, weekend ikiisha watarudi huku. Niki akakubali, na kweli kabisa Ijumaa jioni safari ya kuelekea kijijini kwa kina Lucas ikaanza. Lucas yeye hapendezwi kabisa na hii safari, ni vile tu mchumba wake amemlazimisha na yeye hana namna, hivyo acha mpeleke. Sasa wajomba wakiwa wanaendelea safari yao, njiani wakasimamishwa na wahuni wawili. Luke akamwambia Niki hapa asonge kitu chochote, hivyo afunge mdomo, alafu yeye atamalizana nao. Niki akamwelewa Lucas. Lucas yeye anawafahamu hawa watu, kwa maana kwenye haya mazingira yeye sio mgeni. Mmoja wa wamba akamfuata Lucas na akamwambia wamefuata nini huku? Lucas akasema wao wanapita njia tu, hawana shida na mtu. Huyu mwamba akamwambia Lucas ashuke kwenye gari ili wazungumze vizuri. Lucas akalikataa hili swala. Huyu mwamba akamwambia mwenzake kwa Lucas anajifanya ni mjanja, ila watamdhibiti, kisha watachukua hii gari na kwenda kuiuza, alafu watapata kibunda kirefu sana. Wajomba alipomaliza kuongea wao kwa wao, wakarudi tena kwa Lucas. Huyu mwamba anamwambia Lucas wao wanafanya check up tu kama walinzi, hivyo wanamwomba Lucas awatie amri yao. Lucas yeye hataki kuelewa na hata anawaambia yeye sio mtu ambaye wanamtafuta, hivyo wamwache. Huyu mwamba mwenyewe ambaye anamzingua Lucas akaanza kupata mashaka. Mjomba akamuuliza Niki kama Lucas amemteka. Niki akasema Lucas ni mchumba wake. Lucas akaongea kilugha ambacho awamba alikuwa anakiongea. Mjomba akamwambia yeye sio mpuzi na kumwibia gari lake hawawezi. Kisha baada hapa Lucas akavua shati na Onyesha alama. Hao wamba walipoiona hii alama wakamruhusu Lucas kuondoka. Hivyo Lucas akaondoka hapa salama. Hii alama imemsaidia. Sasa huko mbeleni tutafahamu ni nini maana hii alama. Niki anamuuliza Lucas, wale wajomba walimuuliza nini na yeye aliwajibuje? Bidada hakuelewa kitu ambacho alikiongea pale, kwa maana wamba waliongea kilugha. Lucas akamdanganya Niki juu ya kitu ambacho alikiongea pale na Niki akamwamini Lucas. Kisha safari ikaendelea, na baada ya masaa kadhaa kupita, final wajomba wakafika nyumbani kwa kina Lucas, na hapa wazazi wa Lucas wakapokea vizuri kabisa. Lucas akamtambulisha Niki kwa wazazi wake. Mama yake na Lucas anaitwa Misomicha na baba yake anaitwa Chief Meki. Wazazi wa Lucas wakampenda sana Meki, kwani bidada amewaletea kijana wao ambaye alikuwa hataki kabisa kurudi nyumbani. Hivyo hapa wanamshukuru sana Niki kwa kitu ambacho amekifanya. Baada ya hapa, Lucas pamoja na Niki wakaingia chumbani kwao. Hapa Niki anamwambia Lucas wazazi wake ni watu wema sana na yeye amewapenda. Lucas akamunga hoja Niki. Mjomba anasema ni kweli kabisa wazazi wake ni watu wema, ila kuna vitu ambavyo mwamba anasema hataki kuviongelea. Niki akamuuliza Lucas ni vitu gani hivyo, lakini Lucas akampotezea Niki. Hapa Niki anamuuliza Lucas ni kwa nini wote wana alama moja, ile alama ambayo walionyesha wale wamba. Lucas akamwambia Niki hii alama ni alama ya kifamilia na inahusisha mila na desturi zao. Niki akamwelewa Lucas. Kisha wamba wakaanza kuserebuka, na baada ya show kumalizika Lucas akalala, lakini Niki hapati usingizi. Bidada akasikia watu wakiwa wanacheka nje, hivyo akachungulia dirishani na hapa akamwona Chief Meki akiongea na wale wamba ambao waliosimamisha barabarani. Hivyo hii inaashiria Chief Meki anafanya kazi na wale wamba, na hapa wanamkabidhi begi, kisha wao wakaondoka zao. Niki yeye alikuwa anafuatilia kila kitu ambacho kinaendelea, na asubuhi ilipofika wakina Niki wakaamshwa na kelele za mtu akiwa anagonga gonga. Chief Meki yeye yupo sitting room, mjomba anasoma gazeti huku akiwa anakula nyama. Mzee baba anapenda sana nyama. Lucas pamoja na Niki na wao wanakuja hapa. Pia Mrs. Meki na yeye ameshafika hapa. Lucas anauliza wazazi wake sherehe inaanza saa ngapi? Mama kina Lucas akamwambia mwanaye sherehe itaanza saa 7 mchana. Lucas akaeleza wazazi wake. Niki akawaambia kuna zawadi ambayo amewaletea na hiyo zawadi ipo kwenye gari, hivyo ngoja akichukue. Bidada akatoka nje. Sasa baada ya Niki kutoka nje, wazazi wa Lucas wakaanza kumsifia Niki kwa bidada ni mtu mwema sana na wao wamempenda. Lucas akauliza wazazi wake kuhusu chakula. Mama yake akamwambia asihofu, kila kitu kimefanywa kama yeye atakavyo. Na kwenye haya mazungumzo tunagundua kwa Lucas hali nyama, mjomba ni mtu wa mboga za majani pamoja na matunda. Muda huu huu kuna honi zinasikika, hivyo Miss Meki akatoka nje na kumwacha Mr. Meki na mwanaye. Mzee huyu yeye anaenjoy nyama. Lucas akamtazama baba yake, kisha mjomba akainuka na kuondoka zake. Niki yeye bado yupo kwenye gari, bidada anahangaika kutoa chupa ya wine, lakini kuna mwamba anakuja hapa, jina lake anaitwa Benjamin. Huyo mjomba ni carpenter na alikuwa anatengeneza makabati kule jikoni. Hapa Benjamin pamoja na Niki wakasalimiana vizuri kabisa. Benjamin akamuuliza Niki kama anaifahamu familia. Niki akasema anaifahamu kwa maana yeye ni mchumba Lucas. Benjamin akamwelewa Niki kuna kitu ambacho sura yake inaongea ila mdomoni hajakisema. Muda huu huu Chief Meki anatoka. Mjomba anauliza nini kinaendelea. Benjamin akaondoka zake. Niki akamwambia Chief Meki alikuwa anahangaika kutoa chupa ya wine na amefanikiwa kuitoa. Chief Meki akamwelewa Niki na akamwambia harakishe na rudi ndani. Niki akamwelewa baba mkwe wake, kisha bidada akaingia ndani. Sasa huku barabarani tunamwona Zaido akiyupo na mchumba wake ambaye anaitwa Kama. Zaido yeye huwa anampiga sana mchumba wake, na hapa mjomba anamzingua Kama kwa maana alimwambia apake makeup kwenye haya makovu yake, ila bidada hajafanya hivyo. Mjomba anamuuliza mchumba wake au anataka wazazi wake wakaiona haya makovu, Kama anasema atawadanganya, hivyo asihofie. Zaido akamwelewa Kama, na muda huu huu na wao wakasimamishwa na wale wamba, na swali lao ni lile lile. Hawa jomba akamuuliza Zaido ni kitu gani ambacho kimewaleta huku. Zaido yeye anajichekea tu, ama akataka kujibu, ila Zaido akamtuliza. Alafu akauliza hawa wamba wanahitaji kiasi gani. Hawa jomba alivyosikia hivyo akamind kinoma, kisha akamshusha Zaido kwenye gari, alafu akaanza kumzingua, ila Kama akashuka kwenye gari. Bidada akawatuliza hawa wamba kwa kutumia lugha yao, alafu akaonyesha alama ile ile ambayo Lucas anayo. Bidada anaambia hawa wajomba nyumbani kwao kuna pati na huyo ni mgeni muhimu sana nyumbani kwao. Hawamba wakamwelewa Kama, kisha wakawaruhusu kuondoka. Huku nyumbani nako Sherehe imeshapamba moto. Lucas pamoja na mchumba wake na wao wapo hapa. Niki anamuuliza Lucas kama ana njaa ili akamletee saladi. Lucas akasema anahisi njaa. Niki akamwelewa na bidada akaenda kuleta saladi. Lucas yeye akabaki hapa nje. Mjomba anatazama mazingira. Wakina Zaido na wao tayari wameshafika hapa. Mjomba akaona mabufe na mwamba ni cowboy na anapenda sana nyama. Kama akamwambia Zaido waende wakasalimia wazazi wake kwanza. Zaido akalikata hili swala. Mjomba anasema sio muhimu kama chakula. Mwamba akasogelea mabufe kwanza ili apate madiko, alafu akasalimia wakwe zake. Kama akamwelewa Zaido. Kisha bidada akaenda kuwasalimia wazazi wake. Alafu baada ya hapa bidada akaenda kwa Lucas. Lucas ni kaka yake na Kama, na hapa wanasalimiana tena kwa furaha kabisa. Lucas akaona kovu kwenye uso wa Kama. Mjomba akamuuliza dada yake kama Zaido huwa anampiga. Zaido na yeye ameshawaona, na mwamba akaja hapa na kuanza kumzingua Lucas kwa kumshikashika mke wake, ila Kama akamtuliza Zaido na akamwambia Lucas ni kaka yake. Zaido akona aibu kinoma, ila mjomba akaomba msamaha na hapa wakayamaliza. Lucas akamvuta pembeni dada yake na akaendelea kumuuliza kama Zaido huwa anampiga, ila Kama anamwambia Lucas wayapotezee kwa maana sio muhimu, kwani yeye anampenda sana Zaido na kumwacha hawezi. Lucas akaona sio kesi, kwa maana mapenzi ni upofu, hivyo akamwacha dada yake kama atakavyo. Hapa wawili hao wakazungumza na Kama akaenda kwa mama yake. Zaido yeye tayari ameshakutana na Niki, na hapa Zaido anamzingua Niki. Mjomba anadhania kwa Niki ni mhudumu tu, mwamba hafahamu kabisa kwa Niki ni mchumba Lucas. Mjomba akamzingua sana Niki, lakini good luck Lucas alikuwa karibu na hapa. Mjomba akafuata na akauliza nini kinaendelea. Zaido yeye anaponda tu, na hata mwamba anasema wafanyakazi wa namna hii inabidi waadhibiwe. Lucas akamwambia Zaido huyu ni Niki na bidada ni mchumba wake. Zaido akaona aibu tena, kisha mwamba akaomba msamaha. Lucas akaongea kitu chochote. Mjomba akamchukua Niki na kwenda naye pembeni. Niki anamuuliza Lucas yule mwamba ni nani? Lucas akamwambia Niki yule ni mchumba dada yake. Niki akashangaa kinoma, kisha bidada akauliza kama mdogo wake na Lucas ameshafika. Lucas akamwambia tayari ameshafika hapa, kama na yeye akaja hapa. Bidada akasalimiana na Niki na mabinti hawa wanaonekana tayari wamesha bondi. Lucas akamwona Zaido akiwa anaenjoy nyama. Mwamba akashangaa kinoma, kisha akamwambia kama anataka wazungumze kitu. Kama akasema watazungumza baadaye, ila kwa sasa yeye anaondoka na Niki. Bidada akamchukua Niki na kuondoka naye, na baadaye kabisa wajomba kenda mezani kwa ajili ya kupata chakula. Lucas yeye anajilia mboga za majani. Zaido akamuuliza Lucas ni kwa nini hali nyama. Wazazi wa Lucas wakamwambia Zaido, Lucas halagi nyama, mjomba ni vegetarian. Zaido akacheka kinoma na mjomba akasema mtu yeyote ambaye hali nyama ni mpuuzi kinoma. Mjomba akaponda vya kutosha, ila hakuna mtu ambaye alimzingatia. Niki akawauliza wazazi wake na Lucas, ipi ni siri ya kuwa na ndoa ambayo ina furaha? Wazazi hao wakamwambia Niki, inabidi muoane na mtu ambaye ni rafiki yako na kwenye ndoa yenu mtakuwa na furaha ya kutosha. Wazee hawa wanazungumza huku wakiwa na furaha kabisa, lakini Zaido yeye haamini kabisa kama kuna rafiki kati ya mwanaume na mwanamke. Mjomba yeye anawapondea wanawake. Kisha baada hapa Zaido akamwambia Kama aende jikoni akamwongezee nyama, kwa maana anahitaji nyama nyingi zaidi. Lucas akamwambia Zaido ainuke naende jikoni mwenyewe akajiongezee nyama. Mwamba hapendezwi kabisa na Zaido anavyomnyanyasa dada yake. Chief Meki akamwambia Lucas amwache dada yake akamwongezee nyama mchumba wake, kwa maana Zaido ni mgeni rasmi kwao. Lucas yeye hapendezwi kabisa na hata mjomba anaona wazazi wake wanasapoti huu upuuzi. Mjomba akalalamika kinoma, ila hakuna mtu ambaye alimzingatia. Zaido akasema sio kesi. Mjomba akienda jikoni kujiongezea nyama yeye mwenyewe. Baada ya wajomba kumaliza kula, Lucas akatoka nje na hapa anazungumza na Kama. Lucas anaomba msamaha kwa Kama kwa kitu ambacho kimetokea. Kama akamwelewa Lucas, ila bidada akamwambia Lucas hakikishe anafanya juu chini na anapata wazazi wao wajukuu, kwa maana yeye hana uwezo wa kupata ujauzito. Lucas alivyosikia hivi, mjomba akamwonea huruma sana Kama yeye anajipigia tungi tu. Lucas akamuuliza Kama wazazi wao wamesemaje juu ya hili swala. Kama hakujibu kitu chochote. Bidada akaondoka hapa na kama cha Lucas akaona uchungu kinoma. Huku ndani nako Zaido pamoja na Niki na wao wanazinguana. Zaido anamwambia Niki, Lucas ni mchele mchele tu, hivyo achane naye na wana mtu ambaye yupo strong kama yeye.
Mjomba akajisifia kinoma huku akiwa anamponda Lucas. Ila Niki akamwambia Zaido, Lucas ni mtu poa sana kumzidi hata yeye. Zaido yeye hataki kuelewa, mjomba anajisifia tu huku akiwa anamponda Lucas. Kisha baada hapa Zaido akaondoka zake. Sasa wakati Wamba akiwa anabishana, mama yake na Lucas aliwasikia, hivyo mama huyu akaja hapa na akamuuliza Niki nini kinaendelea. Niki akamwambia Mrs. Meki anahisi Zaido sio mtu mwema kwa binti yao. Mrs. Meki akamtoa shaka Niki na akamwambia asijali, kwa maana kama mwenyewe ana furaha na wao wana furaha, hivyo walipotezee hili. Niki akakubali, ingawa bidada anaishangaa sana hii familia. Na baadaye muda wa kulala ulipofika, Zaido anaonekana amelala na kama yeye ameshalala kitambo, hivyo bidada anakoroma tu. Zaido akamwamsha, ingawa ni kwa njia mbaya sana. Kisha mjomba akamuuliza kama pombe zinawekwa wapi, kwa maana anahitaji pombe. Kama akamwelekeza Zaido sehemu ambayo pombe zipo. Zaido akamwelewa kama. Kisha mwamba akashuka chini ili akazichukua hizo pombe, lakini mjomba alipofika nje akamkuta Mr. Meki ametulia. Mjomba anajipigia pombe. Zaido na yeye akaungana na Mr. Meki, na hapa wanakunywa pombe kwa pamoja huku akiwa anapiga story. Na kwenye hizi story Mr. Meki akagundua kwa Zaido sio mtu mzuri kwa binti yao, kwa maana mwamba anaongea upuuzi mtupu kuhusu wanawake. Hasa hasa mwamba anasema wanawake wameumbwa ili waje watumikie wanaume. Hii kauli Mr. Meki hakuipenda. Mzee huyu akamwambia Zaido waende sehemu, kuna kitu ambacho anataka kamwonyeshe. Zaido akamwamini Mr. Meki na mwamba akamfuata Mr. Meki hadi kwenye chumba kimoja hivi. Mr. Meki akamwambia Zaido hiki ni chumba chake special ambacho huwa anakitumia kwa ajili ya kutengeneza nyama. Zaido yeye anafurahia tu, na hapa anamuuliza Mr. Meki kama mzee baba ni mwindaji. Mr. Meki akasema kipindi alipokuwa kijana alikuwa mwindaji, ila sasa ameshazeeka na kazi ya uwindaji amewachia vijana wengine ambao huwa anawalipa, ila yeye huwa anatengeneza nyama. Zaido akamwelewa Mr. Meki. Zaido anasema mwindaji yeyote ni simba, ila Mr. Meki akamwambia Zaido simba ambaye huwa anawinda ni simba jike, simba dume huwa hawindi. Hivyo Mr. Meki anamwambia Zaido mwanamke ni mtu shupavu. Zaido yeye hataki kuamini hili, lakini muda huu huu kama akaja hapa na kumshambulia Zaido. Kisha baada hapa Mr. Meki akamalizia shughuli. Sasa wakati haya yote akiwa yanaendelea, Niki yeye alikuwa bado hajalala kwa maana bidada hana usingizi. Niki akaenda kuchungulia dirishani na hapa akaona kuna chumba kimoja kinawaka taa. Hivyo bidada akajiuliza nini kinaendelea ndani ya kile chumba, lakini bidada akapotezea na kuendelea na shughuli zake. Mr. Meki na yeye alipomalizana na Zaido, mjomba akachukua baadhi ya vitu na kuwapatia wale wauni na akawaambia na igari waondoke nayo pia. Hawamba wakamwelewa Mr. Meki. Mzee baba anaficha ushahidi, anachokitaka ni Zaido aonekane aliondoka, ila kumbe wao tayari wameshamaliza na wamemtengeneza kuwa nyama. Okay, sawa. Siku iliyofuatia asubuhi na mapema kabisa, Lucas akawa kwanza kuamka na hapa anamwambia Niki kwa yeye anaenda kufanya mazoezi. Niki akamwelewa Lucas na Lucas akaondoka hapa. Mwamba akaenda kufanya mazoezi, ila hata kabla hajafika mbali kuna watu wakamkamata. Niki na yeye tayari ameshaamka na bidada anashangashangaa kwenye library ya Mr. Meki. Hapo kuna boksi akalipenda sana na hapa akataka kulishika, ila kama akajitokeza na akamwambia Niki hili boksi haruhusiwi kulishika. Niki akamwelewa kama mabinti hao akapiga piga story. Kisha baada hapa Niki akatoka nje, bidada akaenda kuangalia kwenye kile chumba ambacho kilikuwa kinawaka taa jana usiku, lakini bidada akiwa yupo huku, Mrs. Meki akaja hapa. Mama huyu anamuuliza Niki amekuja huku kufanya nini? Niki akamwambia huyu mama yeye anatalii tu, ila bidada anamuuliza Mrs. Meki hiki chumba ni kwa ajili ya nini? Mrs. Meki akamwambia Niki mume wake anapenda sana nyama na hiki chumba anakitumia kwa ajili ya kutengeneza nyama. Niki akamwelewa huyu mama. Kisha baada hapa Mrs. Meki akamchukua Niki na kwenda naye jikoni, huku kama anatengeneza nyama, na hapa bidada anamwambia mama yake makabati yameharibika, hivyo Benjamin aitwe ili aje atengeneze. Mama huyu akamwelewa kama. Niki akauliza hii ni nyama ya nini? Kama akasema hii ni nyama ya porini na ndio maana inaonekana hivi. Mrs. Meki na yeye akisifia sana hii nyama, lakini muda huu huu Mr. Meki anamwita mke wake, hivyo Mrs. Meki akaondoka hapa kama akampatia nyama Niki ili aonje. Niki akakubali kula hii nyama na tabidada akisifia sana kwa hii nyama ni nyama ya ajabu kwa maana ni tamu sana. Bidada anatafuna tu bila kujua hii nyama ni ya Zaido. Sasa upande mwingine huku kwa watu ambao walimkamata Lucas, mjomba anaonekana amefungwa na zamu yake ya roho kutengana na mwili Fika. Hivyo mjomba akachukuliwa na hapa anasubiria shoka tulitue, lakini kabla hajamalizwa kuna mama akazuia kummaliza kwa maana mwamba ana alama. Mama huyu anauliza watu wake ni nani ambaye alimkamata Lucas, kwa maana wao hawataki kabisa ugomvi na Chief Meki. Na hapa kwenye stori zao tunagundua kwa kesho ni siku ya festival ya watu ambao wanakula hizi nyama za watu, hivyo vitoweo ndio vinaandaliwa kwa namna hii. Mama huyu akawaamuru watu wake wamrudishe Lucas sehemu ambayo walimkamata. Hawamba wakatii amri. Sasa Lucas akarudi nyumbani. Hapa mjomba akaziona kuni na tena akaunganisha doti zake na akagundua kesho ndo siku ya festival. Hivyo mwamba akaingia ndani chap kwa haraka, na huku akamkuta mama yake pamoja na baba yake wapo na kama wanapiga story. Niki yeye hayupo hapa. Lucas akapata mashaka kinoma, kisha akauliza Niki yuko wapi? Mr. Meki akamwambia Niki tayari washamla nyama. Lucas akapagawa kinoma, lakini muda huu Niki akaja hapa. Wazazi wa Lucas wao wanacheka tu. Niki akamwambia Lucas yeye alikuwepo jikoni anapika, kama na yeye anamsifia Niki kwa bidada ni mpishi mzuri sana. Lucas akamwambia Niki kuna kitu ambacho anataka ongea naye. Niki na yeye akamwambia Lucas na yeye ana kitu ambacho anataka kumwambia Lucas, ila bidada anamwambia Lucas aende akaoge kwanza alafu wale lanchi, kisha baada hapo ndo ataongea. Lucas akamwelewa Niki ingawa ni kishingo upande sana. Niki yeye akarudi jikoni kwa ajili ya kuendelea kupika. Mr. Meki na yeye amemwagiza kama amletee box lake, hivyo kama ameenda kuchukua boksi. Muda huo huo Benjamin anaingia hapa na mjomba alivyoona nyama akashangaa kinoma, kisha akamwambia Niki anatakiwa atoroke hapa tena mapema sana. Niki akamuuliza Benjamin ni kwa nini anasema hivyo. Benjamin akamwambia Niki lile boksi ni yeye ambaye alitengeneza na yale maboksi anatengeneza kwa ajili ya familia fulani hivi ambazo sio nzuri. Mwamba akamwambia Niki akafungua lile boksi na atajionea mwenyewe. Hapa mjomba akatoa ufunguo na kumpatia Niki. Niki akachukua huu ufunguo. Mrs. Meki na yeye anakuja hapa, ila mama huyu hakuashtukia. Lucas yeye yuko bafuni, mjomba anapiga maji huku akiwa na mawazo kinoma. Na baada ya hapa mwamba akaenda mezani kwa ajili ya kupata chakula kwa pamoja. Mrs. Meki anaombea chakula, mama huyo anaombea chakula ambacho sio sahihi. Na baada ya maombi kuisha, Mrs. Meki akamuuliza mume wake ile boksi ni kwa nini ameliweka hapa. Chief Meki akasema anasherekea. Niki akamuuliza Chief Meki anasherekea nini? Chief Meki akasema anasherekea amani, hasa hasa katika hizi siku za maadhimisho ya siku ya nyama. Lucas alivyosikia hivi, mjomba akaondoka hapa huku akiwa anatetemeka. Mwamba akaenda chumbani na kuanza kupaki vitu vyao. Niki na yeye anakuja hapa. Bidada anamuuliza Lucas anafanya nini? Lucas akamwambia Niki inabidi amsaidie kupaki vitu, kesho mapema kabisa wataondoka hapa. Niki yeye hataki kumwelewa Lucas. Bidada anasema kesho wataondoka jioni. Lucas akamlazimisha sana Niki afuatishe kitu ambacho anamwambia, lakini Niki hataki kuelewa. Bidada anasema anataka aendelee kubakia hapa kwa maana wazazi wa Lucas ni watu wema sana. Lucas yeye anamtazama tu Niki. Bidada anaongea vitu ambavyo havifahamu, lakini kwa vile Niki amesisitiza kubakia hapa, Lucas akakubali kubakia hapa na yeye pia. Kesho jioni ndo ataondoka. Siku hiyo usiku Niki hakulala. Bidada akaenda kwenye lile boksi kisha akafungua ndani, na ndani ya boksi akaona pete za watu mbalimbali. Hizi ni pete za watu ambao familia ya Mr. Meki tayari wameshawamaliza, lakini pete ambayo ilimshangaza zaidi Niki ni pete ya Zaido. Pakti yake imeandikwa Mr. Substance. Hili neno Zaido alikuwa analipenda sana. Niki akapagawa kinoma. Bidada akarudi chumbani huku akiwa na wasiwasi. Hapa akaanza kupaki vitu vyake ili aondoke, lakini Niki alipofungua kabati akaona viatu vya Zaido, hivyo bidada akajua kuwa na Lucas amehusika kwenye hili. Niki akachukua ufunguo wa gari ili aondoke, lakini bidada alipofika sitting room akamkuta Mrs. Meki amekaa. Mama huyu anamuuliza Niki anaelekea wapi au amegombana na Lucas. Niki akasema wamegombana na anaenda nje kupunga upepo. Mama huyu akamwelewa Niki, ila akamuuliza mbona anafungua gari. Niki akasema alikuwa anaenda nje kwa ajili ya kupunga upepo na sio kitu kingine. Mama huyu akamwelewa Niki, ila akamwambia aje akae hapa na wazungumze. Niki akakubali. Bidada akakaa na mama yake na Lucas, kisha wakapiga story. Na baada hapa mama yake na Lucas akamwambia Niki aende ndani. Niki akakubali na bidada akarudi chumbani. Sasa baadaye usiku Lucas alipoamka, mjomba ako na viatu vya Zaido. Niki yeye amekaa kwenye makochi na bidada anamuuliza Lucas kama alimleta huku ili waje wammalize. Lucas akamwambia Niki alimleta huku ili aje waone wazazi wake kama bidada alivyotaka. Niki anasema ameona kila kitu kwenye box la baba yake. Hapa bidada anamuuliza Lucas, Zedo yuko wapi? Lucas akaona kwa sasa Niki ameshajua kila kitu. Mwamba akamwambia Niki familia yake inakula nyama za watu na ndio maana alimkataza kuja huku, ila yeye akamlazimisha. Lucas anasema ye mwenyewe alikimbia familia yake kwa maana hakutaka kabisa kuendelea kula nyama za watu. Mwamba anasema alipokataa kula nyama za watu, baba yake alitaka kumaliza, lakini mama yake alimsaidia na Mwamba akafanikiwa kutoroka hapa, na ndio maana hakutaka kabisa kurudi tena huku, ila Niki alimlazimisha. Niki akaona kabisa kwa yeye ambaye alilazimisha haya yote, hivyo bidada akaenda kuomba msamaha kwa Lucas na akamwambia inabidi uondoke. Bidada akaanza kupaki vitu vyake ili aondoke hapa. Lucas akamwambia Niki endapo wakiondoka kwa namna hiyo watashtukiwa na wanaweza wakamalizwa. Hivyo Lucas anamwambia Niki inabidi watafute plani ambayo itawafanya ondoke hapa bila kushtukiwa. Niki akakubali, lakini kesho yake mapema kabisa mchezo wao uko tayari ushagundulika. Niki akakamatwa, babake na Lucas na yeye akaenda kuongea na mwanaye Mrs. Meki pamoja na Kama. Wao wamemfunga Niki na hapa wamemwekea nyama na wanamwambia wao wamempenda sana, hivyo hawezi kumfanya kitu chochote. Wanachokitaka ni Niki ale hii nyama, kisha baada hapo watamwekea alama na bidada atakuwa mmoja wao. Mrs. Meki anamwambia Niki yeye amempenda sana kwa maana amemletea kijana wake na yeye alishindwa kumshawishi Mwamba kurudi nyumbani, ila Niki amefanikiwa. Hivyo mama huyu anamwambia Niki kwa yeye anafahamu kwa Niki ni furaha ya mtoto wake, hivyo hawezi kumfanya kitu chochote. Anachomtaka ni ale hii nyama. Niki yeye hataki kabisa. Hapa Kama na mama yake wakaanza kumforce kula nyama. Bidada akawekewa mdomoni kabisa, ila kutafuna akashindwa. Niki akapiga kelele nyingi sana mpaka Lucas akasikia. Mjomba akajua kila kitu ambacho kinaendelea hapa. Mwamba akamdhibiti baba yake, kisha baada hapa akatoka mbio. Mwamba anawahi kwenda kumsaidia Niki, lakini Lucas akiwa yupo njiani akakutana mama yake Chief Meki, na yeye anakuja hapa huku akamshikilia bunduki, na hapa wakamdhibiti Lucas, kisha wakampeleka ndani. Mjomba na yeye akafungwa na akaanza kulazimisha kula hii nyama kama yeye amebakia na Niki. Bidada amechua kazi ya kumaliza Niki kwa maana bidada amekataa kula nyama. Hapa Kama akataka kumaliza Niki, lakini good luck kwa Niki. Benjamin akaja hapa, Mwamba akamaliza Kama, kisha akamsaidia Niki na akamwambia kwa sasa watoroke hapa, ila Niki anasema waenda akamsaidia Lucas kwa maana yeye ndiye ambaye alimforce kuja huku. Sebastian akakubali. Mr. Meki na mke wake wao wanamforce Lucas kula hii nyama, na hapa wakafanikiwa kumlisha nyama. Niki pamoja na Sebastian na wao wanakuja hapa. Wamba wakapambana kinoma na wakafanikiwa kumaliza Mr. Meki. Mke wa Mr. Meki na yeye analeta fujo. Mama huyu ameshikilia bunduki na anataka kuwamaliza. Lucas na yeye roho yake imeshabadilika baada ya kula hii nyama. Mwamba ameshachanganyikiwa na anataka kumaliza Niki, ila Niki akamwambia Lucas yeye ni mjamzito, ana ujauzito wa Lucas. Mwamba aliposikia hivi roho yake ikatulia. Sebastian akamshambulia Mrs. Meki na kummaliza. Lucas na yeye akapata hasira kinoma, kisha Mwamba akaanza kumbonda Sebastian mpaka akammaliza. Kisha baada hapa mjomba akachukua bunduki alafu akajiwekea na yeye. Mwamba anamwambia Niki tayari ameshakula hii nyama na kila sehemu anahisi harufu ya damu, hivyo ana uhakika ipo siku atammaliza Niki. Hivyo Mwamba akajimaliza yeye mwenyewe na Niki peke yake akafanikiwa kuondoka hapa. Bidada akiwa yupo njiani akakutana na wale walinzi. Hawa walinzi kama kawaida wakamsimamisha na wakamuuliza mbona yuko peke yake. Niki yeye haongei kitu chochote. Hawamba wakamwambia Niki sasa hivi ameshakuwa familia, hivyo muda wote anakaribishwa katika hiki kijiji. Kisha baada ya kuongea haya yote, Hawamba akamruhusu Niki kuondoka hapa. Niki akaondoka hapa huku akiwa na majuto kinoma. Bidada alimlazimisha Lucas kuja huko na sasa ameshampoteza, hivyo endapo angemsikiliza basi haya yote asingetokea. Na hapa ndipo mzigo ulipoishia. Hiyo imekuwa ni good time sana kuwa nayo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hivyo nikushukuru sana muda wangu wa nguvu, ila kabla sijaondoka nikwambie, kama ni mara yako ya kwanza unakutana hii channel, basi jichelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu napoziweka hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Kid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Mwana kabisa ninayezungumza hapa, mimi naitwa Dola Kid. Asante na kwaheri, have a good time, enjoy, bye bye.